Wachambuzi wa masuala ya kisiasa nchini Dr. Bernard Achiula ameukosoa mdahalo wa wagombea urais nchini Marekani kuwa hauimarishi demokrasia kwa kuwa umejadili zaidi mambo binafsi kuliko maslahi ya nchi hiyo. Ntibashima Edward amezungumza na mdadisi huyo na taarifa yake hii hapa inasoma kwako na Sofia Kesi.
Wagombea urais nchini Marekani Hillary Clinton na Donald Trump kila mmoja aligeuka mwamba ngoma tayari kwa kuvutia ngozi upande wake.
Well, you haven't done it in 30 years or 26 years, any number you want to do.
Well, I've been a senator, Donald, and I have been a.
You haven't done it. You haven't done it.
Dr. Bernard Achiula ni mmoja wa wadadisi wa masuala ya kisiasa nchini waliofuatilia mdahalo huo kwa ukaribu na kusema hauna afya kwa demokrasia kutokana na kuhusisha zaidi mambo binafsi.
Watu wengi wamekwenda pale kwa ajili ya kusikiliza wao wanauza sera zao, na mdahalo wa jana ulikuwa ni kati ya Clinton na wamepingana. Mambo ya nchi yamekuwa machache sana ukitazama kuongelea kuhusu Amerika, machache sana. Mara nyingi ilikuwa ni uhusiano wao na wao.
Mchambuzi huyo amedai kuwa midahalo ya aina hiyo kwa sasa haina nafasi nchini na kwingineko barani Afrika kutokana na tatizo la miundombinu ya kuwawezesha wananchi kufuatilia kwa ukaribu.
Sidhani kama wananchi wengi kama hapa Tanzania wana nafasi ya kutazama kwenye television mdahalo kama wale. Kwa mfano vijijini kwetu kule, tatizo la umeme na hali yenyewe ya uchumi.
Hapo jana wagombea urais nchini Marekani Hillary Clinton na Donald Trump wameshuhudiwa wakipambana katika mdahalo huo wa kwanza wa televisheni na kupingana katika masuala mbalimbali ikiwemo masuala ya sera, kodi pamoja na ajira.